Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya huduma ya Yesu Kristo na Ufalme wa Mungu. Asante kwa wale ambao tulikuwa wote katika somo lililopita. Ninaamini kwamba umepokea mambo mazuri. Nimepata simu kwa baadhi ya watu ambao wanaeleza kwamba wamekuwa wanafuatilia na imekuwa msaada kwao. Kwa hiyo Mungu akubariki. Usiache kusubscribe, lakini pia usiache kulike pale chini pamoja na kushare kwa watu wengine, kuambia watu wengine juu ya habari hizi njema. Uko nami mtumishi wa Bwana Mtume Charles Nsyuka. Leo tuko na somo jingine au mada nyingine ambayo ni muhimu sana tuweze kujua. Tumekuwa tunajaribu kuchambua zile mada ambazo ni muhimu kwa kanisa, na mada yenyewe inahusu unyakuo. Sasa unyakuo ni nini? Kimsingi ukitafuta katika Biblia huoni neno unyakuo kama linavyoandikwa, lakini asili yake hasa msingi wake unajengwa katika ile Wathesalonike sura ya pili, Thesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza pale unaona, nitasoma pale Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake. Sasa hapa ndipo ambapo asili ya neno unyakuo lilianza, lakini hasa unaona na tafsiri yake inatoka kwenye neno hapazo, ambayo kimsingi ni kunyakua, ni kunyakua. Kwa hiyo kanisa au waamini wamekuwa wanaamini au wanafundishwa juu ya kwamba siku moja Yesu Kristo atakuja kulichukua kanisa. Sasa huo ndio unaitwa unyakuo. Kwa wewe ambaye ni mgeni kabisa kujua hili jambo, basi kwa kifupi unyakuo ni hivyo, ni kwamba siku moja Yesu atakuja kulichukua kanisa kutoka katika dunia hii. Lakini kanisa ni nani? Maana yake wale watakatifu wa Mungu ambao wanaishi maisha matakatifu watachukuliwa ili waweze kwenda kumlaki mawinguni. Sasa yako mambo ambayo tutayaangalia hapa. Kuna fundisho hili nalo limeleta shida. Kumekuwa na mafundisho ambayo si sawa kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo tutatazama nadharia zote tatu, hasa hasa tutajikita na zile nadharia mbili kuhusu unyakuo na baadaye tuweze kuendelea. Sasa unyakuo kama nilivyosema umekuwa maarufu miaka ya 1830 pale Marekani, hasa kwa hawa wanaoamini juu ya naita evangelical au watu wa kiinjili. Hawa wamekuwa jambo ambalo wamekuwa wakilisemea sana wao, na limeibuka na kupata nguvu sana katika miaka hiyo ya 1800 na kuwa fundisho pendwa. Sasa hapa napo unaweza kuona kwamba swala hili la unyakuo sasa ambalo limekuwa ni fundisho pendwa kwa maana ya nadharia ya kwanza, na tutakwenda kuona tunavyoendelea mbele. Lakini hapa hawa sasa ambao wana nadharia hii ya kwanza wanaoamini kwamba kanisa litanyakuliwa wakati wowote kuanzia sasa, na wakati huo pia wanasahau kujikita kwenye tafsiri ya ambayo iko sawasawa kwenye Biblia. Ukiangalia Paulo anaeleza pale kwenye ile Thesalonike wa kwanza sura ya 5 pale anaeleza vizuri kabisa. Ukiangalia pale anasema vizuri mstari wa pili, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Sasa kutokana na fundisho hili, hao ambao wanaamini kwamba kanisa litakuwa linanyakuliwa, kwa wameamini kwamba itakuwa ghafla wakati wowote kuanzia sasa. Maana yake hapa anasema siku ya Bwana inakuja kama vile mwivi. Kwa hiyo wanaona, lakini wamesahau kumsikiliza kwa uzuri Paulo pale chini. Paulo anapoendelea kueleza, ukiendelea kusoma pale mstari wa 4 ile Thesalonike wa tano wa sura ya 5 Thesalonike wa pili, Unaona ule mstari wa 4 anaendelea kuelezea, bali ninyi ndugu hamko gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa hiyo unagundua swala la Yesu Kristo kuja kama mwivi si kwa watakatifu, ni kwa wale ambao wako nje au wale ambao si waamini, ndio ambao watakutwa katika hali hiyo. Lakini kwa sisi ambao tunamwamini Yesu haiwezi kuwa ni ghafla, ni jambo ambalo tutalifahamu. Kwa hiyo unaona mambo yanayotokea hapo. Sasa hapa ndipo ambapo hata tafsiri sasa ya neno kukesha wakati mwingine imekuwa tofauti. Watu wamedhani kukesha tafsiri yake ni kwenda siku moja labda kanisani, kulala mpaka asubuhi, ndio maana ya kukesha. Hatusemi hilo ni jambo baya, ni jambo zuri, lakini kukesha kuna kwenda zaidi ya kuingia kanisani na kukaa masaa 24 au masaa 6. Kukesha kwa mtakatifu wa Mungu kunakuwa ni kila saa, ni muda wote. Unaona Paulo anaposema katika ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 anasema kitu pale kwamba kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, si wa usiku wala giza, basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Unaona? Kwa hiyo kukesha na kuwa kiasi, kuto kulala usingizi, maana yake kulifahamu neno. Tafsiri yake ni kulijua neno, kuwa tayari kumsikiliza Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye ambaye anafahamu. Kazi yake aliyokuja kuifanya ni kutupasha kwa habari ya dhambi, haki na hukumu, na kutupasha habari kwa habari ya mambo yajayo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayejua nini ambacho kinafuata. Kwa hiyo ni muhimu kanisa liweze kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi ni wa mchana, kwa hiyo siku ile haitatukuta kwa ghafla, itatukuta tukiwa tunafahamu. Ndio maana Yesu Kristo ameeleza namna ambavyo haya mambo yatatukuta. Lakini tuache wakati mwingine kuchanganya mambo ya Mungu, kuchanganya mambo ya Mungu na kuchanganya mambo ya Mungu na mambo ya dini. Wakati mwingine inakuwa tabu tunapochanganya mambo ya madhehebu yetu, wakati mwingine tunaichanganya na Biblia, tunashindwa kuyapeleka vizuri. Neno la Mungu linajitegemea lenyewe, halijitambulishi kwa dhehebu, linajitambulisha kama neno la Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuliache liseme. Sasa hapa ndipo ambapo tunaziona zile nadharia tatu juu ya unyakuo. Wako wale ambao wanaamini kwamba unyakuo utakuwa kabla ya dhiki kuu. Sasa tunaposema dhiki kuu tunataja miaka 7 ambayo hiyo miaka 7 itakuwa kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Ndani ya hiyo miaka 7 itakapokwisha ndipo Yesu Kristo atakuwa anakuja. Ina maana ndani ya hiyo miaka 7 mpinga Kristo ambaye ni shetani sasa katika namna ya mwili, ni kama vile ambavyo Mungu amemwachia mwanawe Yesu Kristo mamlaka, naye shetani atakuwa na mwana ambaye anaitwa mwana wa kuasi au ni mpinga Kristo ambaye atatawala dunia kwa uwezo wote na nguvu zote za shetani, kama vile Yesu alivyosema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo unaona haya mambo. Kwa hiyo hiyo miaka 7 sasa, wako wanaoamini kwamba ndio tunaita miaka 7 ya dhiki kuu. Japo kuna 3.5 ya kwanza inagawanyika, lakini kuna 3.5 ya pili. Na 3.5 ya pili ndiyo kilele cha dhiki kuu yenyewe, chukizo la uharibifu, ndiko ambako kutakuwa na kilele cha hayo mambo. Sasa wako watu wanaoamini kwamba nadharia ya kwanza unasema unyakuo utakuwa kabla ya hiyo dhiki kuu, ina maana kabla ya hiyo miaka 7 kanisa litakuwa limeondoka. Lakini wako ambao wanaamini no, unyakuo utakuwa katikati. Kwa hiyo wanaamini maana yake katika miaka 3.5 ya kwanza ndipo unyakuo utakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, pale popote unaponitazama, ndugu zangu walioko Lindi, walioko maeneo mbalimbali katika Afrika ambao ningetamani kusikiliza, ambao wanaongea lugha hii ya Kiswahili. Kiswahili kimekuwa ni lugha ambayo watu wengi wanaifahamu sasa. Kwa hiyo naamini watu katika nchi mbalimbali wanaweza kufuatilia, ndugu zetu walioko DRC na wengine maeneo mbalimbali. Kwa hiyo unaona hapa sasa hao wanaoamini juu ya kwamba dhiki kuu, unyakuo utakuwa katikati ya dhiki kuu miaka 3.5 ndipo kanisa litaondoka. Lakini wako ambao wanaamini nao sasa dhiki kuu, baada ya dhiki kuu ndipo unyakuo utatokea. Lakini nadharia hii ya kwanza ya Unyakuo kabla ya dhiki kuu imekuwa ni nadharia ambayo ni maarufu sana, hasa katika nchi ya Marekani ambako ndiko unaona Ukristo hasa na makanisa mengi ya kiinjili yanaanzia huko. Kwa hiyo imekuwa ni nadharia maarufu sana katika eneo hilo. Sasa nadharia hii ya kwanza ambayo wengi wa makanisa ambao wamekuwa wanaiamini, makanisa mengi wako makanisa ya Kipentekoste na makanisa mengine ya kiinjili yamekuwa yanaamini juu ya kwamba unyakuo utakuwa kabla, ni wakati wowote kuanzia sasa. Sasa ukiangalia wanaamini kwamba kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu, lakini pia wanaamini kwamba kanisa litanyakuliwa wakati wowote kuanzia sasa. Ndivyo ambavyo wahubiri wamekuwa wanahubiri. Kama kuna maelezo mengine labda, lakini ndivyo ambavyo wamekuwa wanahubiri kwamba jiandae, Yesu anaweza kuja kesho, anaweza kuja leo jioni. Kwa hiyo jiandae. Ndivyo ambavyo tumekuwa tukihubiriwa tukiwa watoto, Yesu anakuja hivyo mpaka tumekuwa vijana. Lakini pia hawa ambao wanaamini nadharia hii wanasema kanisa litakuwa huko kwa ajili ya kupimwa kazi kwenye sherehe za upimaji wa kazi katika kipindi cha miaka 7, ndipo atakwenda kupimwa kazi huko mbinguni. Na wakati wengine wanachanganya na karamu ya mwana kondoo, wanasema kutakuwa na karamu ya mwana kondoo, lakini tutaona timing yake au muda wake sio huo. Wengine wanasema habari ya kupimwa kazi, wengine wanasema habari ya karamu ya mwana kondoo. Kwa hiyo unaweza kuona hayo mambo yanakuwa tofauti. Sasa pia wanaamini kwamba hao watu watarejea mara ya pili na Yesu Kristo. Kwa ina maana watanyakuliwa kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili. Wanaamini kwamba Yesu atatokea mahali, ataishia tu juu, halafu atachukua kanisa. Sasa kwa haraka hapo unaweza kuona kuna mkanganyiko kwamba sasa ujio wa Yesu utakuwa ni ujio mara ngapi? Maana yake unaweza kuona. Kwa hiyo Biblia inataja kwamba Yesu atakuja mara mbili, hatakuja zaidi ya mara mbili, mara mbili. Kwa amekuja mara moja, atakuja tena mara ya pili, na hii haitakuwa siri, kila mmoja atajua. Kwa hiyo nadharia hii imekuwa ni maarufu sana miongoni mwa watu na ni mahubiri ambayo ukihubiri kila mmoja anayapenda. Unaita rapture kwenye Kiingereza, ukiingia kwenye mitandao unaona rapture, maana yake kila mmoja anaisemea. Kwa hiyo imekuwa ni tumaini, imekuwa ni jambo jema, kanisa limekuwa na mahali pa kujifariji kwamba kumbe Yesu atatunyakua au Yesu ataliondoa kanisa kabla ya dhiki kuu. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa sababu fundisho hili limekuwa pendwa, kwa hiyo ndiyo nadharia imekuwa kubwa kuliko hata hii nadharia ya pili ambayo inaamini juu ya unyakuo katikati ya dhiki kuu. Kwa hiyo nao hawa sasa wamekuwa wanaamini hivyo, si nadharia ambayo tutaijadili sana hapa. Wanaamini kwamba unyakuo utatokea katikati ya dhiki kuu. Maana yake wanaamini kwamba katika miaka hiyo 3.5 mid tribulation, maana yake ni katikati ya dhiki kuu, miaka 3.5 ya kwanza kabla ya kuingia ile miaka 3.5 ya pili ambako tutaona kule chukizo la uharibifu. Sasa tukiangalia hii nadharia ya tatu nayo ambayo nimesema tutaijadili kwa undani zaidi, nayo inasema sasa, hii inaamini kwamba baada ya dhiki kuu ndipo ambapo kanisa litakwenda kuondolewa au kanisa litakwenda kuondoka pamoja na Yesu Kristo atalichukua kanisa. Lakini dhiki kuu ni nini kwanza? Tusemee hapa sasa, dhiki kuu ni nini kwanza? Tunaposema dhiki kuu, angalia kwenye ile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 10, wakati Yesu anampa Yohana zile jumbe kwa makanisa, ile 3:10 anasemaje? Anasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Unaona hapa sasa. Kwa hiyo tunapata tafsiri ya dhiki kuu. Dhiki kuu maana yake ni mtihani wa wote, wakazi wote wa dunia, bila kuangalia nani ni nani, kila kabila, kila rangi, ni mtihani. Kwa hiyo kwa maana nyingine, maana yake ni kama fainali au ni kama sasa tunaingia kwenye chumba cha mtihani baada ya muda mwingi wa kusoma. Kwa hiyo hapa sasa tunaingia katika mtihani. Sasa ujumbe huu kwa Philadelphia anasema nitakutoa utoke, nitakulinda. Hamwambii kwamba nitakutoa. Watu wengine wanadhani kwamba atatolewa. Huwezi kumuondoa. Kama mtoto ambaye unampenda huwezi kumtoa katika mtihani. Utamwacha afanye mtihani, huwezi kumtoa kwenye mtihani, utakuwa unaharibu Yale ambayo anatakiwa kufanya. Ubora wake utaonekana baada ya kufanikiwa huu mtihani. Kwa hiyo unaona hii saa ya kujaribiwa maana yake ni kwa ajili ya wote. Ndio maana sehemu moja katika Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, kipindi hicho ambacho Yohana ameona haya mambo. Maana yake wao watapumzika matendo yao yakiwafuata. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kwa hiyo unaona haya mambo yalivyo. Sasa kuthibitisha ni nini? Kwa nini sasa mtihani huu tunaingia wote? Lengo ni kuthibitisha imani yetu kwa Mungu, ili tuweze kuthibitisha kwamba je, tunampenda Mungu? Je, tuko tayari hata kutoa uhai wetu kwa ajili ya Mungu? Anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji. Kwa hiyo unaona haya ni mambo ambayo ni muhimu sana tuweze kuyajua. Sasa hapa katika Ufunuo unaona anasema kama nilivyoeleza, atalindwa ili aweze kutoka katika hii dhiki kuu. Kwa hiyo unaona mifano mingine Biblia imeandika. Kwa mfano, angalia mfano wa kina Azaria, wale ndugu zake Danieli ambao walikuwa na majina ya Kibabeli, Shadrach, Meshach na Abednego. Walipokataa kuiabudu sanamu ya Nebukadreza, ile ilikuwa sanamu ya Nebukadreza, lakini kumbe kuna sanamu ya mnyama tena mbele. Kumbuka, iko sanamu ambayo wanadamu tena wakati ujao wataambiwa waiabudu, na mtu yeyote asiyeiabudu atatakiwa kuuawa. Kwa hiyo vivyo hivyo hata wakati huu Shadrach, Meshach na Abednego wanakataa, lakini ule ulikuwa ni unabii, kwa sababu ni kawaida ya Mungu kusema mambo ya mwanzo, mambo ya mwisho mwanzoni. Kwa hiyo Shadrach, Meshach na Abednego hawakuzuiwa, waliingia kwenye moto. Lakini unaona pia hata kina Danieli pia walitupwa katika matundu ya simba, hawakuzuiwa, waliingia huko. Lakini mfano mkubwa tunauona ule wa baba yetu Nuhu. Tunaona ule mfano wa baba yetu Nuhu ambaye yeye sasa alikuwa hakuondolewa katika gharika, bali alikuwa katika safina. Alikuwa katika safina, maana yake safina ambayo ni mfano wa Yesu Kristo mwenyewe, maana yake ndiyo wokovu. Yesu ndiye wokovu wenyewe. Kwa hiyo unapokuwa na Yesu, maana yake yuko anakaa ndani yetu, hakuondolewa, alibakia uone ule mtihani. Kwa hiyo katika watu ambao waliishuhudia gharika kwa uzuri, Nuhu ni mtu ambaye anaweza kuielezea vizuri. Aliona toka siku ya kwanza, aliona watu wakifa, aliona madhila ambayo watu wanapata, aliona watu wakigonga mlango. Kwa hiyo ana ushuhuda mkubwa. Lakini ukisema kwamba swala la Nuhu ni unyakuo, nitakuuliza unyakuo gani pamoja na mbuzi na ng'ombe na kelele zile zote ambazo wanyama wanapiga kelele? Fikiria ulimwengu mzima umejaa maji, meli na merikebu inayumba inakwenda juu, safina inashuka na kuporomoka, inashuka na kwenda, ni kelele mle ndani siku 40. Ile ilikuwa ni sehemu, ni mfano wa picha ambayo kanisa itapita, picha ya dhiki kuu. Ni mtihani ambao Nuhu ilikuwa lazima apitie ili kuthibitisha ule uhalali wake wa kuonekana amechaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Lakini unaona pia neno hapa utagundua kwamba mambo wokovu kama ambavyo anasema Yuda kwamba ni mambo ya kushindania. Anasema ni lazima muishindanie imani ambayo wamepewa watakatifu mara moja. Kwa hiyo ni mashindano. Kama ni mashindano, maana yake ni lazima kutakuwa na fainali, na fainali ndiyo hiyo. Unapofika dhiki kuu ndiyo fainali. Ndio maana kule inasema ni mtihani wa kuwajaribu wakazi wote wa dunia, bila kujali kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, wote na kanisa watakuwepo ili wajaribiwe. Maana yake ni mtihani ambao lazima tupite. Ndio maana unaona Yesu kwenye yale makanisa, karibia makanisa yote yale, katika Ufunuo 1, Ufunuo 2 pamoja na Ufunuo 3, unaona kuna neno ashindaye pale. Katika kila ujumbe kwa kanisa kuna neno moja ashindaye, kuna ashindaye tatu. Kwa hiyo ni mashindano. Sasa utagundua kwamba mashindano ni nini? Maana yake ni kati ya nuru na giza, wale watakatifu wa Mungu pamoja na shetani, ndio mashindano. Biblia inasema uzao wako utakuponda, uzao wako utaponda kisigino, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Kwa hiyo yako mashindano, huko uadui baina ya uzao wa mwanamke na uzao wa shetani. Kwa hiyo fahamu kwamba hii lazima iwe na kilele chake. Toka wakati wa Kain utakwenda hadi kwenye kilele chake, ndiyo dhiki kuu. Sasa iweje kina Habili ambao walipigwa na kina Kain, halafu sisi tuondoke bila kushuhudia fainali? Tutaenda kuwaeleza nini? Tutakapofika mbinguni tutawaeleza nini kwamba ni nini kimefanyika? Kwa Kuna lazima haya mambo yafanyike, mtu wa Mungu. Kwa hiyo niseme fundisho hili unagundua kwamba haliko sawa na maandiko. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kufahamu kwamba nini ambacho Biblia inasema hapa. Kwa hiyo walio nuruni tumesema ni hao watakatifu sasa. Kwa hiyo kama mambo yanatokea hivyo, ndiyo maana Danieli anaona katika lile juma moja la mnyama au mpinga Kristo, anaeleza, anasema anaeleza jinsi ambavyo mpinga Kristo atapewa mamlaka, atakuwa na nguvu, anasema atawadhoofisha watakatifu wa Mungu. Unaona, anasemea kuwadhoofisha watakatifu wa Mungu, lakini ukiangalia kwenye zile ole katika ile muhuri, katika zile muhuri za Ufunuo 6, unaona ile 7 mpaka 8, mauti na kuzimu. Katika muhuri ya 4 unaona mauti na kuzimu zinapanda duniani. Maana yake ulimwengu utajawa na giza ambalo si la kawaida. Ni fainali kweli. Shetani ataleta kikosi chake kilicho bora zaidi. Ukumbuke wakati huu pia ukisoma mbele pale unaona ile Ufunuo 12:12 ametupwa kutoka kuzimu, kutoka mbinguni. Maana yake tayari yuko na jeshi lake na malaika wake, na kuzimu kumepanda juu ya dunia. Kwa hiyo kuna hali ambayo si nzuri. Kwa lazima mtakatifu wa Mungu ujiandae. Ndiyo maana mambo haya yameandikwa, vinginevyo yasingekuwa yameandikwa. Mungu akubariki sana mtakatifu wa Mungu, na wewe ambaye bado hujampokea Yesu Kristo unayeangalia ujumbe huu, tutaendelea sehemu iliyobaki ili tuweze kumalizia hiki kilichoko. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare pamoja na kulike, lakini pia kuandika comment. Andika kwa upendo, kwa maana ya kusaidia ili kazi ya Mungu iweze kufanikiwa. Mungu akubariki sana. Na wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo, siwezi kusema sema nini, ila ni swala ni kumkiri Yesu na kumwamini. Ukishamwamini mkiri, mwambie Yesu hapo hapo chumbani kwako, mwambie Yesu hapo hapo kwenye gari, mwambie Yesu nakuhitaji, na Yesu Kristo ataingia ndani yako. Mkiri, mwambie wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na Yesu atakuokoa. Mungu akubariki sana. Tuonane katika sehemu ya pili ya somo hili la unyakuo. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Niseme Maranatha. Naposema Maranatha namaanisha Yesu anakuja, hata kawia sana, kama ambavyo tutaendelea kujifunza. Mungu akubariki sana. Amen.